Kwa majina naitwa Lucia Maige Nhwani, ni bibi yake na Charles Thomas.
Charles Thomas ni mtoto mwenye ulemavu ambaye anaishi na bibi yake katika kijiji cha Isagehe, kata ya Isagehe, wilayani Nzega. Ni miaka 11 imepita tangu kuzaliwa kwa Charles Thomas.
Huyu mtoto kipindi anazaliwa akiwa mchanga alikuwa anaonekana kama mtoto wa kawaida, lakini baada ya miezi miwili alilegea mwili, haikuwezekana hata kumbeba mpaka uende umempanchi kwa mkono. Niliishi naye Charles mpaka miezi 5. Wa sita alikuja baba yake, wakaondoka na mama yake mpaka ukweni. Alipofika kule akaambiwa, mtoto wangu huyu mtoto sio mtoto, inastahili mtoto akatupwe mtoni.
Familia ya upande wa baba wa mtoto huyu ilitaka kutekeleza kitendo hicho cha kinyama, ikiamini kuzaliwa kwake ni mkosi kwa familia yao.
Nililia sana jamani.
Hivyo Charles tangu kuzaliwa kwake amekuwa akiishi na bibi yake pekee, huku msaada wa upande wa pili wa hapa na pale ukitoka kwa mama yake mzazi.
Hakuna mtu akunisaidia, maskini wa Mungu.
Mkasa wa maisha yanayoendelea kati ya Charles na bibi yake umekuwa ukiwatoa machozi hata majirani na watu wengine wengi ambao wamekuwa wakifika kuisabahi familia hii.
Inapaswa kumsaidia kweli huyu mama, yani kwa mazingira ya huyu akiwa kama vile ni jirani yangu, tunamuona jinsi anavyoteseka.
Kinachorudisha tabasamu hapa ni jamii inayomzunguka ikishirikiana na bibi wa Charles. Waliamua kumpeleka shule bila kujali hali ya ulemavu alionao, licha ya kukabiliwa na ukosefu wa nyenzo ikiwemo kiti mwendo kwa ajili ya kumwezesha kufika shule kwa urahisi.
Changamoto kubwa inayomkabili kijana wetu ni kwamba wenzake wanapoenda kwenye mchezo, tutambue kwamba hawa watoto ni wadogo, kwa wanajifunza kwa vitendo zaidi. Kwa wakati mwingine wanaweza mwalimu akaamua kubadilisha somo, pengine akaenda kwenye kufanya vitendo au kucheza. Kwa hiyo atafikaje kwa wenzake? Kwa hiyo itabidi mpaka abebe na baskeli. Kwa hiyo tukipata kifaa saidizi, kwa maana labda kama ni baskeli mwendo, inaweza ikamsaidia mtoto pengine wakati mwalimu anaenda kuwafundisha katika mazingira mengine, inaweza ikawa rahisi na yeye kufika pale na kuweza kujifunza.
Taarifa za mkasa, historia na maisha ya Charles umefanya taasisi ya Tulia Trust kusafiri kutoka mkoa wa Mbeya mpaka mkoa wa Tabora, hatimaye kufika katika kijiji cha Isagehe kilichopo wilaya ya Nzega, mahali ilipo familia hii.
Tulipokea taarifa za ndugu yetu Chazi kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Alitupigia simu na kutueleza changamoto iliyopo katika wilaya ya Nzega, kwenye kata hii ambako leo tupo. Alitueleza kuna mwananchi Chazi ana changamoto ya ulemavu kama ambavyo mama yake amezungumza. Sisi ilitugusa sana. Pamoja na kutugusa, tuliiwasilisha moja kwa moja kwa mkurugenzi wetu wa taasisi Daktari Tulia, na mara baada ya kuiwasilisha alitutuma tuje.
Sisi kama taasisi ya Tulia Trust tumeweza kuleta chakula ambacho tumeweza kukisema juu ya mchele, lakini pia kitimwendo kwa mwanafunzi au mtoto Charles.
Namshukuru sana mbunge Tulia wa Mbeya, ameweza kunifikia hapa kunisaidia mahitaji ya mjukuu wangu, ambapo nilikuwa sina mategemeo, lakini kuanzia sasa hivi ninayo furaha sana kunisaidia. Mungu ambariki.
Mbali na kutolewa kwa msaada huo wa kiti mwendo na mahitaji mengine ya shule na chakula, pia wamekagua mazingira ya makazi wanayoishi Charles na bibi yake.
Wanaishi katika mazingira magumu, ikiwemo sehemu ya kulala ndugu yetu, lakini pia na jengo ambalo linawasitiri wakati wa mvua na wakati wa jua. Sote hapa ni mashahidi, tunaona ni namna gani Wanahitaji msaada. Hivyo basi, kwa kuwa sisi tumefika, tunaichukua changamoto hii, na kwa sababu tunaamini na tunamwamini mkurugenzi wetu, tunaamini kabisa tutarudi hapa kwa ajili ya kufanya jambo.
Hata hivyo, afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Nzega Michael Miamba ameitaka jamii kuacha vitendo vya ukatili kwa watoto wenye ulemavu, badala yake watoe nafasi ya usawa kama wengine.
Nimesikitishwa sana na historia ya Charles, imeniumiza sana. Imeniumiza sana, na kwa bahati mbaya ndio changamoto ya wazazi wengi katika halmashauri yetu. Nafikiri ni tatizo la kiwilaya. Mzazi akijifungua mtoto mwenye ulemavu, hatua ya kwanza anamtenga kwa kumfungia ndani. Wengine wanachukua hatua baba aidha kumkimbia mwanamke kabisa na kumwacha na mtoto. Agizo langu la kwanza ni kuhakikisha tunawaibua watoto wote waliofichwa kwenye kata yetu ambao wana ulemavu na wamefichwa, hawapo, hawaonekani kwenye jamii. Hilo la kwanza, tuwaripoti kwa mtendaji, mtendaji aweze kuifikisha kwa afisa ustawi, mwisho wa siku tuweze kuwafikia watoto tuwape huduma.
Ina maana mpaka sasa hivi tunaendelea kutoa hamasa kwa kila vikao kwamba haipendezi kuwaficha watoto walio walemavu, kwa sababu mlemavu naye ana haki yake. Kwa hiyo hiyo kauli ndio tunayoitumia kwa kila vikao.
Mtoto mwenye ulemavu wa aina yoyote ile ana haki ya kwenda kupata elimu ya msingi, lakini na elimu ya juu, na ana haki kama atakuwa na kipaji chake kizuri akaenda akafanya vizuri darasani, hata serikali itaweza kumwajiri akapata ajira.
Hii ni Wasafi News na ripoti hii ni kutoka katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Mimi ni Ali Kasheshi.